Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mwijaku yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Mwijaku bwana kuwa amekuja na kumkosoa AUNT EZEKIEL na kumchana AUNT EZEKIEL kwamba nyakati hizi kumkuta msichana maarufu na mwenye jina, mwenye adabu, busara, mnyenyekevu, mwadilifu, mcha Mungu na mwenye haya asilia ni vigumu sana. Wanawake asilimia kubwa jinsi anavyozidi kuwa maarufu na kuelimika ndivyo anavyozidi kupoteza asset maridhawa ambazo ndo nguzo za mwanamke bora. Nyakati hizi mwanamke analingia makalio na sio akili yake wala tabia zake njema. Wanaume ndo chanzo cha hiyo tabia. Mwanamke mwenye akili, adabu, hofu ya Mungu na mnyenyekevu asiyekuwa na shepu nzuri wala makalio makubwa sio kivutio tena machoni mwa wanaume katika kizazi hiki. Anasema uchafu na picha za wanawake za maumbile wanaochezesha makalio zimejaa kwenye picha na video Instagram, YouTube, na watazamaji wakubwa ni wanaume na waume za watu. Najiuliza mwanamke anayelingia makalio, ina maana makalio yana thamani kubwa kuliko moyo. Kama mwanaume umempa moyo wako ameshindwa kukuthamini, ukimpa makalio ndo atakuthamini kuliko moyo. Anasema kwamba naona wasanii ambao walitakiwa kuwa kioo cha jamii wanaongoza kuharibu mabinti zetu wadogo kwa picha zao na video zao. Wazazi tumebariki hili. Anasema kwamba beauty sio kuwa na pretty face. Anasema kwamba but ni kuhave pretty mind, pretty heart pamoja na pretty soul. Anasema AUNT EZEKIEL change for good. So baada ya kusema hivyo yakaja akasema, Mwijaku, hiki ulichoandika leo naomba kama huna ramani ya nyumba yako au makadirio uje nikupe bure na nyumba yako nitainyeshea kwamba nitainyeshea maji asubuhi, mchana na jioni na usiku, tena usiku wa manane. Yaani nimerudia kusoma haya maneno yako mara 20 hadi nikamwambia Mungu endelea kumfanya huyo mtu kuwa na upeo huu huu. Kama wanaume wakiamua kukemea haya mapepo yatabadilika na kuona aibu. Anasema kwamba kwa hiki mzee nimekupa maua yako. Huyu akaja wengine akasema kwamba kama una busara vile Mwijaku, kumbe nawe ni yale yale. Anasema kwamba Menina we hebu kaa mbali. Huyu akaja akasema kwamba ana adabu gani na hofu ya Mungu yupi? Labda kwa kukaa uchi. Anasema acha matani na Mungu wewe. Kama huna cha kuposti kaa kimya. Huyu nadhani hajamuelewa. Huyu akaja akasema hujamuelewa, rudia kusoma. Huyu akaja akasema umeelewa lakini au umekimbilia kucomment. Kwa sababu kwamba Mwijaku umeongea bila kujali watakuchukulia vipi. Umeongea kama mzazi mwenye uchungu na uporomokaji wa maadili ambapo utakuja kuathiri mabinti na watoto wetu mbeleni na kuelewa wewe kama baba mwenye binti anayekua. Mwijaku akaja akasema asante sana. Kwa sababu kwamba kuna wakati unapaswa kutambua maisha haya kila mmoja amechagua anavyotaka kuishi kama vile ulivyochagua kuwa chawa. Yakaja akasema kwamba nakupongeza kwa kutokuwa mnafiki Mwijaku. Ni kweli kabisa hawa watu wanaojiita maarufu ni wanaharibu kweli vizazi vyetu. Yakaja akasema kwamba sawa na wewe yale makalio uliyokuwa umeyashikilia kwenye picha aliyoposti Baba Levo ilikuwaje? Au Hamisa Mobetto unayemsifia kila siku yeye na Uturuki kama kwamba yeye na Uturuki, yeye na Uturuki yake na zile picha zake ndio kusema kwamba huonagi. Anasema kwamba learn to mind your own business brother. Kwanza maana anasema kwamba ukifanya wewe na wale unawapenda ni sawa, ila wakifanya wengine wamekunya hadharani. Anasema kwamba unawapaka kinyesi. Anasema kwamba una kazi kaka, mpaka ufe kazi unayo. Do. Yakaja akasema kwamba bwana leo nimesoma posti yako yote. Anasema swala la kulingia makalio da umenigusa. Yakaja akasema kwamba dini yake inaruhusu jamani. Yakaja akasema kwamba kumbe kuna kipindi hekima na busara zinakusakama wewe mzee. Yakaja akasema wewe DC leo umetema madini aisee sana tu. Anasema kunywa Mirinda na kuja kukulipia. Kwa sababu kwamba ukitulia hivi hivi na hizo pointi zako utapewa hata ukuu wa wilaya. Kwa sababu kwamba bora useme Mwijaku, maana hili jambo lina kera tena wamezidi.
na hiyo tabia. Wengine makalio yamejaa mabonde mabonde, lakini wamo tu kupiga picha, wanatafuta kiki za kijinga, watu wazima hovyo. Mwanamke mwenye kujiheshimu vizuri huwezi kufanya tabia kama hiyo. Hao sio kioo cha jamii, ni kioo cha shetani. Mimi mtoto wangu hawezi kuchukulia kwamba mimi mtoto wangu hawezi kuwachukulia watu kama hao eti kioo cha jamii. Anasema kwamba kwa ujinga huo wanaofanya. Kwa sababu kwamba mimi najiuliza hivi TCRA kwamba hizi picha kama hizi hawazioni kweli? Haya maadili yetu ya Watanzania, kwamba haya sio maadili yetu ya Watanzania jamani. Mko bize kufunga VPN vipi kuhusu picha kama hizi? Pia akaja akasema kwamba siku zote unaongea, lakini leo umeongea kama mzazi kweli. Zamani watu waliona mwanamke zamani watu walioa mwanamke tabia wazazi wake pia, lakini leo eti makalio hakuna ndoa, ni ndoa ndoano, fainali uzeeni. Alichokiandika huyu. Akaja akasema hakuna hakika. Kwa niaba ya wapenzi watazamaji, nachukua fursa hii kukupongeza kwa kuendelea kutoa elimu kubwa sana, kwa maana hata kwenye maandiko yetu matakatifu yanasema kila mchunga ataulizwa mbele za Mwenyezi Mungu alichochunga. Wanawake mna kitu cha kujifunza, maana ukifanya ujinga jua anayekwenda kuja kupata shida hiyo ni uzao wako, wakati huo wewe haupo duniani. Kumbe muda ndio huwa wa kuiandaa kesho yako. Mwingine pia akaja akasema kwamba ise leo nimeona upande wa pili wa Mwijaku. Umemaliza kaka, kikubwa umesimamia ukweli, wacha wakuchukulia watakavyokuchukulia, ila ukweli umeusema. Alafu sasa pia wao wana watoto wa kike hivi, sijui huwa wanakumbuka hilo.